Wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyina, kumbuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhadha Allahu, pale alipochukua Allah mithaqa, ahadi nzito, nabiyina, kwa manabii. Ahadi yenu hii, lama ataitukum, jamani, kama nitakupeni min kitabi, nitakupeni kitabu, wa hikmatin, na hikma, kwa maana ya utume, elimu, sawa. Thumma jaakum rasul, kisha akakujieni mtume. Na hapa yakusudiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye musaddiqu, mtume huyo hajapingana, anakuja na kitu ambacho musaddiqun lima ma'akum, kinasadikisha kile mlicho nacho, hakipingani. Yani Qur'ani haijapingana na Taurati wala Injili wala Zaburi. Tunafahamiana? Akaja na kitu kama hicho. La tu'minunna bihi, mtamuamini, mtamkubali, au ndio mtaanza kusema huyo si mtume, huyo muhuni tu, huyo hivi, huyo hivi. Wala tansurunnahu, na mtashirikiana naye na kumtetea, au ndio mtapigana vijembe radi. Qala, Allah akaendelea kuambia, aqarartum, mnalikiri hilo, mnalikubali. Wa akhadtum, na mnabeba, ala dhalikum, juu ya hilo kwenu, isri, ahadi yangu mnakubali kuibeba. Qalu aqararna, wakasema tunakiri, tunakubali kwamba sisi ukitutuma kutupeleka, alafu ukileta nabii wako hatutapingana naye, tutakubaliana naye na tutamwamini na tutateteana wenyewe kwa wenyewe. Sisi mashekhe twapigana radi. Ni radi kwenda nini? Hakuna kushirikiana. Ni fahari kwetu kupigana nini? Radi. Sijui tuseme radi au ndo radi, maana sio radi, ni radi tu. Mimi nasema radi. Piga radi hata haina umwesa. Ina faida gani? Tuko pamoja eh? Mimi sioni faida. Kama ikiwa mtu ana ikhlasi kweli, wewe shekhe, kama una ikhlasi kweli, hata umuone shekhe mwenzako pale kateleza, ni binadamu, si ndio? Hakuna asiyeteleza. Sioni kwamba kuna faida na usahihi wa kwamba wewe ukatoe radi. Mi naona njia nzuri bora ungemfuata. Tufahamiana? Mfuate uso na macho, usiwape watu faida. Watu wanaona watazameni Waislamu wale wanatwangana ngumi kila siku. Mfate. Sikamwambie shekhe, nimekuja, haya bwana, nimekuja bwana, kuna pahala fulani shekhe umeteleza. Basi atakukubalia, hakukubali, kama ndio mtapigana radi, mtapeana vitabu, si huko nyewe kwa wenyewe. Jamaa, tufahamiana. Lakini sijui sie Waislamu leo tumepoteza dira. Tunaona Uislamu ni ule. Yaani kuna watu wala hawana kazi ya kusomesha tena wao. Hakuna kusomesha, ni kukaa tu kutizama mashehe, huyu kasomesha pale pale, bwana kasema sivyo, ndio darasa yake hiyo. Tayari. Kesho kutwa mwingine kateleza, itakuwa shida, maana hakuna mtu asiyeteleza jamani. Kwa ina maana wewe utakuwa wala hufundishi wewe. Wewe kazi yako kuchunguza makosa tu, mtu kakosea wapi, tupo unaleta radi. Mfate mtu, mfate mtu, si ndio vizuri jamani? Lakini nikimfata watu hawatanijua, au vipi? Watu hawatanijua, na mimi nataka watu wafanyeje? Wanijue kwamba mimi kidume wa kweli, mmesoma sana. Wafoka kulli dhi ilmin alimun, katika kila mjuzi yuko mjuzi zaidi. Tungekwenda kwenye utaratibu huu, tulitakiwa tushirikiane, tusaidiane.
Wala tansuruna, utamtetea. Maana tuteteane. Yaani mashehe watakuwa fanyeje? Wateteane, wanusuriane. Kateleza basi mtetee mwenzako, mfate pembeni, mwambie, halafu mtetee. Lakini ni radi. Sasa ndio shida. Unakuta sasa huyu ana radi na mwingine naye apanda hasira, kazi mkuradiana. Sasa hapo kuna msomaji tena.
Kila mmoja akatawe mwenyewe.
Maana ukiniradi na mimi kesho nakuradi. Mimi sina tabia hata ukiniradi na kuachia, wala sikujibu. Mimi huko nishatoka zamani sana huko. Na mimi zamani nilikuweko huko. Tena mimi nilikuwa na siendi kwenye maruninga. Nilikuwa shekhe, nikiona umchanganya kitu mimi nabeba mkoba wangu wa vitabu na kufuata kwako. Ndio ndivyokuwa. Nabeba mkoba wa vitabu vyangu vile ninavyojua hichi kitabu hichi na hichi na hichi na hichi kina masuala haya, shekhe naja kwako. Au popote pale tutakutana mie na wewe. Tutaikana sawa. Lakini nilifika pahala nikaona, mbona siendi mbele? Najitia pressure tu nyingi. Yaani unakuta wewe kila siku kwenye meza yako una mijadala kama minne mitano hivi. Nakuta leo kuna huyu nitaka nikamjibu, na huyu nikamjibu, na huyu nikamjibu, kwa hiyo kesho nitamjibu huyu, ukaenda kumjibu kesho ushaingiza wengine. Yaani wewe mezani kwako una majibu tu kila siku, hayaishi. Hata na wewe taaluma pia huongezi. Mimi wenzenu niliacha jamani. Na ndio maana wengine wanasema yule bwana siku hizi kabadilika. Amebadilika kweli. Nimebadilika bwana. Nimebadilika mambo mawili yamebadilisha. Kwanza nishakuwa mtu mzima, kipindi kile nilikuwa mtoto. La kwanza hilo. Lakini la pili, nimefanya upelelezi wangu nikaona faida ya yale haipo. Tulitakana tuteteane jamani. Si ndio mashehe walivyo? Mashehe wale waliotutangulia sisi wale. Tuko pamoja eh? Hata kama kuna shekhe kaandika kitabu na kwenye kitabu chake kuna makosa kakosea, tunafahamiana eh? Basi wallahi anachukua kile kitabu cha shekhe mwenzake anakitia sherhe yeye. Tuko pamoja eh? Anafanyaje? Anakisherehesha, wala hakisemi hicho kitabu choma hakifa, la, anatia sherhe pale palipokuwa shekhe kateleza mwenzake, yeye anapaeka nini sawa. Sie tutunga vitabu vya kuradiana. Nitatoa mfano kitabu cha Fiqh Sunna cha Sheikh Said Sabiq, Allah amrehemu. Kaandika kile kitabu, kile kitabu ni kizuri sana mashallah, lakini kama ni kitabu bado kitakuwa hakiachi nini makosa. Kilichokuwa kina makosa ni Qur'ani peke yake. Kuna baadhi ya hadithi mle katumia ambazo si sahihi, yeye kazihukumia. Tupo eh? Albani rahimahullah aliposoma kile kitabu cha mwenzake akaona kuna makosa kama hayo, hakukaa kamradi kwenye runinga, ndiye katoa sherhe kuisherehesha na kusahihisha ule baadhi ya sehemu, akaandika kitabu kinaitwa Tamamul Minna. Naona jina alivyoliipa cha kwake kita Tamamu Minna, kukamilisha nini? Neema. Kakipa kukamilisha neema. Mpaka hichi anakipa jina, maana yake nini jamani? Yaani wewe umeandika kitabu halafu mimi nakuja kukitia sherhe changu, mimi nakuja kukusherehesha wewe, na kiita Tamamul Minna, nakamilisha neema. Ukamilisha maana yake nini? Maana yake yeye anakiri kwamba hii ni neema, lakini kuna baadhi ya kasoro yeye anakuja kukamilisha hizo neema. Mimi na wewe ungeanza kusema hicho kwanza, sita ungekiita jina gani? Ndio mashehe wasome wako hivyo. Haya, twendeni.
Qala aqarartum, Allah akawauliza mnakubali hilo? Wa akhadtum ala dhalikum isri, na mnabeba juu ya hilo ahadi yangu? Qalu, wakasema aqararna, tunakiri kwa kubali yote hayo kwamba sisi ukileta mtume tutamkubali, tutamwamini na tutanusuriana, tutateteana. Qala, Allah akawaambia fashhadu, shuhudieni hilo, wa ana ma'akum minashahidin, na mimi niko na nyinyi katika wenye kushuhudia. Anasema wadhkuru ayuha rasul, kumbuka vile vile mtume, hina akhadha Allahu al-ahada, pale alipochukua Allah ahadi almuakkada nzito sana, ala nabiyina, kwa manabii, qailan lahum, hali ya kuambia wao, mahma a'taitukum min kitabi, jamani, katika hali yote ambayo mimi nitakupeni kitabu, anzalahu alaikum, kitabu ambacho atakiteremsha kwenu, wa hikmatun, na hikma, uallimukum iyaha, nikakufundisheni hikma hiyo. Wa balagha ahadukum, na akafikia mmoja wenu, ma balagha, vile atakavyofikia, minal makana, katika cheo, wal manzil, na daraja, kwamba kasoma kweli kweli. Tunaelewana? Thumma jaakum rasulu, wewe ndio ushakuwa una PhD, pengine una profesa huko, kisha kakujieni rasulu, mtume mwingine, min indi, atokaye kwangu, wa huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni Muhammad rehema na amani yake, musaddiqun lima ma'akum, ambaye asadikisha kile mlicho nacho nyinyi, min alkitabi, katika kitabu, alhikma, na hikma. La tu'minunna bima jaa bihi, mtayaamini aliyokuja nayo, wala tansurunahu, mtamnusuru, mtamtetea, muttabi'ina lahu, hali ya kumfata. Fahal akratum ayuha alanbiya, je, mnalikiri hilo nyinyi manabii? Bidhalika, kwa hilo. Wa akhadtum ala dhalika, na mnabeba juu ya hilo ahadi shadidi, ahadi yangu iliyokuwa nzito. Faajabu, wakajibu manabii qailina, hali ya kusema aqrarna bihi, tunakiri hilo, twalikubali. Qala Allahu, Allah akawaambia, ishhadu ala anfusikum, jishuhudisheni wenyewe, wa ala umamikum, na pia ushuhudisheni nyumati zenu, wa ana ma'akum, na mimi niko nanyi, minashahidina, wenye kushuhudia, alaikum, dhidi yenu, wa alaihim, na dhidi yao pia. Maana ukienda kombo basi niko kwako dhidi yako na dhidi yao wakienda kombo. Wadhkuru ayuha rasul, kumbuka ewe mtume, hina akhadha Allahu al-ahada, pale alipochukua Allah ahadi almuakkada nzito, ala nabiyina, kwa manabii, qailan lahum, hali ya kuambia, mahma a'taitukum, kama nitakupeni, min kitabi, kitabu, anzalahu alaykum, ambacho Allah anzaluhu alaykum, nitakiteremsha kwenu, anziluhu alaykum, ambacho ninakiteremsha kwenu, wa hikmatu, na hikma, uallimukum iyaha, nikakufundisheni hikma hiyo, kwa maana ya elimu. Wa balagha ahadukum, na akafikia mmoja wenu, ma balagha, vile atakavyofikia, minal makana, katika cheo, wal manzila, na daraja, akafikia daraja kubwa sana katika umekuwa shekhe mkubwa tuwe sawa. Thumma jaakum rasulu, kisha akakujieni mtume mwingine, au akakujia shekhe mwenzio, jamani, min indi, mtume atokaye kwangu, wa huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni Muhammad rehema na amani yake, musaddiqun lima ma'akum, ambaye anasadikisha yale mlionayo, min alkitabi, katika kitabu, wal hikma, na hikma. La tu'minuna bima jaa bihi, mutayaamini aliyokuja nayo, wala tansurunahu, na mtatetea, muttabi'ina lahu, hali ya kumfata yeye. Fahal akaratum ayuha alanbiya, je, mnalikubali hilo nyie manabii, bidhalika, jambo hilo? Wa ahadtum ala dhalika, na mnabeba juu ya hilo ahadi shadidi, ahadi yangu nzito. Faajabu, wakajibu, qailina, hali wa kusema, aqararna bihi, tunalikiri hilo, maana tunalikubali. Qala Allahu, Allah akawaambia, ishhadu, shuhudieni, ala anfusikum, kujishuhudisha nyinyi wenyewe, ala wa ala umamikum, na pia kushuhudia nyumati zenu, wa ana ma'akum minashahidina, na mimi niko pamoja nanyi katika wenye kushuhudia, mimi ni shahidi, alaikum, juu yenu, wa alaihim, na juu yao pia. Sawa eh? Faman tawalla ba'da dhalika, atakayekataa baada ya ahadi hiyo, Umebeba ahadi, nitashirikiana na mwenzangu na hivi na hivi, halafu sasa umeonekana hukutekeleza. Kwa faman tawalla ba'da dhalika, atakayekataa akageuka baada ya hapo, fa ulaika humul fasiquna, hawa watakuwa wahuni. Sasa uhuni unakuwa huu. Fasiki manake ni mtu ambaye anakwenda kinyume na sheria eh? Sasa kwenda kinyume na sheria uhuni. Faman tawalla ba'da dhalika, atakayekataa baada ya hapo, fa ulaika humul fasiquna, hao ni mafasiki, ni wahuni. Faman a'rada ba'da hadha al-ahd, atakayepuuza baada ya ahadi hii almuakkadi, iliyokuwa nzito, bishahadati min Allah, kwa ule ushahidi wa Allah wa rusuli, na mtume wake, fa ulaika humul kharijuna an dinillah, hawa watakuwa wametoka kwenye dini ya Allah wa taatihi, na kwenye taa yake. Jamani, muda naona umeenda, au mnasemaje? Tumalize na vipi? Aya moja tuimalize, hatukubaliane sote, si aya moja, tuko na sherehe hizo. Jamani, tumemsikia, mimi nimemsikia mtu mmoja tu. Mnakubali tumalize?
قال البلوزي فهو موافق.
Na
قال البلوزي
makala balozi wa mwafaka.
فهو موافق.
Sawa. Afa ghaira dini llahi yabghuna, hivi hawa ambao wanakwenda kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, afa ghaira Allah, afa ghaira dini llah, hivyo kinyume na ile dini ya Allah, yabughuna, ndio wanatafuta. Walahu, na kwake yeye Allah, aslama, wamenyenyekea, man fi samawati, wote walioko mbinguni, wal ardhi, na ardhini, dunia, wote wananyenyekea wao. Unyenyekevu katika hali mbili, wako wanaonyenyekea tawa, kwa kutii, ambao hawa ni wale Waislamu, wao wanamnyenyekea Allah kwa kutii, kwamba wanakubali hawa kama tinye mtutu. Wewe umekuja darasani ulichezeshwa fimbo huko? Aa, umekuja tawa, ukenda ukisali ni tawa, twaelewana. Kuna wengine wakaraha, wengine wanamtii, wanamnyenyekea Allah kwa nguvu, na hawa ni wale makafiri. Unasema sawa, wanamnyenyekea vipi? Wanamnyenyekea sio kwenye kuabudu, wanamnyenyekea kwenye ibada nyingine. Wewe hata ukimkataa Allah, lakini kwa mfano ukifika usiku utalala, eh? Kataa vile vile useme silali mie. Tupo eh? Ndio unanyenyekea kwamba wewe ni mja tu. Ikifika siku utaumwa wewe, wala hutokataa kuumwa. Haya, ukitaka usitaki, ni karaha. Kwa hiyo wananyenyekea kwake Allah tawan wa karha, wao wanatafuta dini nyingine. Wa ilaihi turjauna, isitoshe kwa Allah peke yake ndiyo mtarejeshwa. Yurjauna, watarejeshwa kwa Allah. Imekuja wa ilaihi, ilikuwa yurjauna ilaihi, kuna takdimu na taakhir, kutangulishwa na kucheleweshwa, ili ilete faida kuonyesha kwamba takhsir alhasr, kwamba ni kwake yeye tu ndo marejeo, hawatarejea kwengine, ni kwake tu. Afa ghaira dini llah, hivi kinyume na ile dini ya Allah, mfumo wa maisha aliyokuja nao Allah, yabughuna, watu ndio wanatafuta mifumo mingine ya kuishi, wa kutengeneza ya kwao wenyewe, wanaachana na ule mfumo ambao Allah ameutengeneza yeye. Walahu, hali ya kuwa kwake yeye Allah, aslama, wananyenyekea, man fi samawati wal ardi, vyote vilivyoko mbinguni na ardhini, tauan, kwa hali ya kutii, wa karaha, wengine kwa kulazimika tu, wa ilaihi yurjauna, na kwake yeye peke yake watarejeshwa. Afa ghaira dini llahi, hivi kinyume na dini ya Allah, alladhi ikhtara liibadihi, ambayo Allah ameichagua kuwachagulia waja wake, wa huwa alislam, ambao ni ule Uislamu. Yatulubu haulai, ndio wanakuja kutafuta hawa alkharijuna an dini llah, waliotoka nje ya dini ya Allah, wa taati, na taa yake. Walahu subhanahu, na kwake yeye aliyetakasika, inqada, wamefuata, Wastaslama, wakajisalimisha, kullu man fi samawati, wote walioko mbinguni, wal ardhi na ardhini, ila alkhalaqi, katika viumbe, tauan lahu, wengine wanamnyenyekea kwa sababu ya tauan lahu, ya utiifu wa kumtii yeye, kahali almu'minina, hiyo ni kama hali ya waumini, wanamnyenyekea kwa taua. Wa karhan, wengine kwa nguvu, kutaka wasitake, hii ni kahali alkafirina, kama hali ya makafiri, wao ni karha. Thumma ilaihi taala, kisha kwake yeye Allah mtukufu, yurja'ul khalaiqu, watarejeshwa viumbe, kulluhum, wote, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Kwa lengo gani wanarejeshwa? Lilhisabi waljazai, kwa ajili ya kuhesabiwa na kulipwa. Min fawaidi alayat, katika faida za aya. Kwanza, dhalalu ulamai alyahud, upotovu wa maulama wa Kiyahudi, wa makrihim na vituko vyao wanavyofanya, fi tahrifihim kalam Allah, katika kubadilisha kwao maneno ya Allah, wa kadhbihim ala nasi, na kuwaongopea watu, binisbati tahrifihim, kwa kule kunasibisha ule ugeuzaji wao, ilaihi taala, wakaunasibisha kwa Allah kwamba haya ya Allah, haya kumbe ya kwao. Sawa jamani. Pili, kullu man yadai annahu ala dini nabii, kila ambaye anadai kwamba yeye anafata dini ya nabii fulani, min anbiyaillah, katika manabii wa Allah, idha lam yu'min bi Muhammadin sallallahu alayhi salatu wasalam, kama hakumuamini Muhammad rehema na amani yake, fahuwa nakidhu li ahdihi, huyo atakuwa ametengua ahadi yake ma Allahi taala, pamoja na Allah mtukufu. Sema mimi nimemwamini Yesu lakini Muhammad haumkubali. Sijui nimemwamini Uzairi lakini sijui Isa humkubali. Wewe umetengua ahadi ya Allah. Tayari eh? Tatu, a'dhamu nasi manzila, watu wenye daraja kubwa zaidi kuliko wote, alulamau, ni wale wanawavuoni, lakini rabbaniyuna, sio ulamaa tu, wale maulamaa waliokuwa rabbaniyuna, ambao wanalea watu, wanalea jamii kwenye utaratibu ambao Allah subhanahu wa ta'ala anaukubali. Alladhina, wale ambao yajmauna baina alilmi wal amal, wamekusanya kati ya elimu na kufanyia kazi, walichokisoma wanakifanyia kazi. Wayurabbuna nnasa ala dhalika, na wakawalea watu kwenye hiyo elimu walioisoma. Mwisho kabisa, a'dham dhalali, yani upotovu mkubwa zaidi, al-i'radu an dinillah, ni kupuuza dini ya Allah. Yani wewe ukipuuza dini ya Allah basi umepotea upotevu mkubwa zaidi, kuipuuza dini ya Allah Taala. Alladhi, dini ambayo istaslama lahu, wananyenyekea kupitia kwake, subhanahu, aliyetakasika, alkhalaiki kullihim, viumbe wote, birruhum wa fajiruhum, wema na wale wabaya wote wananyenyekea kwake. Wewe ukatafuta nyingine ukaiacha dini hiyo, basi huo ni upotovu uliokuwa mkubwa. Wallahu aalam. Inshallah tuweke hapa maswali.
Hawa wabaya ndo wepi hapo mwanangu?
Na
Hawa wabaya ndo wepi hapa?
wabaya ni makafiri na wale waasi ndio wabaya, sio wabaya wa sura, ni wabaya wa matendo. Kwa hiyo wabaya ni wale waliokuwa wenye kufanya matendo mabaya, na matendo mabaya ni yale ambayo Allah kayakataza. Kwa hiyo wabaya ni wale ambao wanafanya yale aliyoyakataza Allah wao wayafanya, na kinyume chake ambayo Allah kayataka wayafanye wao ndio hawafanyi, wao ndio wabaya. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.